Rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo na kusudi la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tumekuwa na wakati mzuri kabisa wa kuangalia baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo, na wiki hii tunajaribu kuhitimisha somo hili. Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha nayagusa hapa na pale. Kwa hiyo najua tena na siku ya leo tutagusa jambo lingine katika kuhitimisha ili tuweze kupiga hatua. Nasema asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kusikiza vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio, njia ya Facebook, YouTube pamoja na podcast. Kazi yako ni njema. Hakika mimi na wewe kwa pamoja tunaleta tofauti katika nchi ya Tanzania na katika kanisa la Tanzania. Asante pia kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakishiriki katika kufanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa Neema na Kweli pamoja na mimi na timu yangu. Kazi yenu ni njema. Bila kusahau kwamba ombi ambalo tunasimama nalo wiki hii tunalipata kutoka katika Wagalatia 4:19, kwamba tunaomba Kristo aumbike katika mioyo ya wasikilizaji wote wa vipindi vya Neema, kwamba tunamuomba Mungu asababishe Kristo kuumbika katika wale wote walioamua kuwa wanafunzi kupitia kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Pia asante kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, kupartner na sisi kila mwezi. Na asante kwa ajili ya wale wote pia ambao mnatafakari, mnafikiria kufanya hivyo. Hakika Bwana anaona kazi yenu njema. Basi moja kwa moja nataka tuende kwenye Wagalatia 3 tena. Sasa nimeshazungumza mambo mengi, lakini tutaenda Wagalatia 3 na mstari wa 13 hadi wa 14. Kuna mambo kadhaa nataka tugusie kidogo pale, tunahitimisha tu. Kumbuka, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako na katika kutenda kwako. Na Wagalatia 3:13 hadi 14 anasema hivi: Kristo alitukomboa kutoka katika laana kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa kwa Yesu katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi kwa njia ya imani. Sasa zingatia ule mstari wa 13, Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Na nilikwambia Torati kwa lugha nyingine inaitwa sheria ama inaitwa amri kumi. Biblia inasema ni laana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukitaka kupata haki, kupata uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari aina yoyote nje ya imani kwa Yesu Kristo kwa kutumia sheria, ziko 613. Na hizi sheria 613 unatakiwa uzitunze zote pasipo kuzivunja. Kwa hiyo ukivunja moja, ukikosea katika moja, unahesabika umevunja zote. Angalia pale juu mstari wa 10 anaposema. Anasema, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Kwa hiyo anasema mimi na wewe tunapojaribu kutafuta uhalali mbele za Mungu kwa kufuata sheria, kwa kujaribu kutunza sheria Torati, then automatically inatuingiza katika laana. Kwa sababu gani? Kwa sababu natakiwa nizitunze sheria zote. Sasa mbadala wa hichi ni imani kwa Yesu Kristo. Mbadala wake ni kutia imani yangu kwa Yesu Kristo. Tunakwenda sawa rafiki? Okay, sikiliza hii. Twende nikakuonyesha kwa nini anasema hivi, afu tutarudi hapa. Twende kwenye Yakobo. Yakobo mlango wa 2, tutaanza mstari ule wa 10 hadi wa 11. Anasema, maana mtu awaye yote atakaye ishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa haukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Anachosema ni hichi, kwamba nitakapo jirudisha chini ya sheria na kutafuta uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote, na ili sheria iweze kufanya kazi katika maisha ya mtu lazima iambatane na matendo. Maana yake ni kwamba anasema usiue, Usiibe, usishuhudie uongo. Kwa lazima nifuate hivyo vitu, nivitimize hayo mambo. Nisipoyatimiza maana yake nimevunja sheria. Sasa kumbuka sheria ziko 613. Kwa hiyo nitakapotafuta kubarikiwa mbele za Mungu kwa kutegemea sheria, kwa sababu naelekea mahali tunaenda kwenye Kumbukumbu la Torati 28 sasa hivi, nitakuonyesha madhara yake. Ninapotafuta kuhesabiwa haki, ninapotafuta kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari yoyote kwa kutegemea sheria, madhara yake ni kwamba natakiwa nitunze sheria zote. Sasa ziko 613. Kwa hiyo anasema nikitunza sheria 612 alafu nikakosea kwenye ile ya 613, basi ninahesabiwa kuwa nimevunja sheria zote. Okay, nitarudia tena maana naona watu wanasikiliza tu inapita juu juu kiharaka haraka. Nisikilize rafiki. Anasema nina namna mbili za kuwa na uhusiano na njia mbili ambazo naweza nikataka kuzitumia za kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Kumbuka, ninapokuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote, ndio inasababisha baraka ya Bwana ije katika maisha yangu na baraka ya Bwana ifanye kazi katika maisha yangu. Njia ya kwanza ni imani kwa Yesu Kristo, na njia ya pili ni matendo ya sheria, ama nitegemee sheria au inaitwa Torati au inaitwa Amri 10. Sasa sheria ziko 613. Kwa hiyo Yakobo anatuambia nitakaposhika sheria 612 nikazitunza vizuri kabisa kwa umakini mkubwa, alafu nikakosea kwenye ile sheria ya 613, kwa maneno mengine nimeshika sheria 612 alafu nimevunja sheria moja tu, anasema ninahesabika kuwa nimevunja sheria zote 613. Kwa angalia ule mstari wa 11 anasema hivi, kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo anasema kwamba yeye anasema kwa maana aliyesema usizini pia alisema usiue, basi ijapokuwa haukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Anasema japokuwa na kwamba hukuzini lakini umeua, kwa sababu hiyo basi adhabu ya kuua inakuja juu yako, adhabu ya uzinzi inakuja juu yako, adhabu ya kushuhudia uongo inakuja juu yako, adhabu ya kuabudu Mungu mwingine inakuja juu yako, adhabu ya kutokuwaheshimu baba yako na mama yako inakuja juu yako, adhabu ya kutokuitunza siku ya Bwana na kuitakasa inakuja juu yako. Sijui kama tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo anasema kwamba utakaporudi kwenye sheria, aidha ushike zote 613, na ikitokea umeshika zote ukajikwaa kwenye moja ukavunja moja, basi unahesabiwa umezivunja sheria zote 613, na hivyo adhabu zinazohusiana na sheria zote 613 zinakuja juu yako. Sasa Paulo anasema, turudi kwenye Galatia 3 sasa. Paulo anachosema ni hichi. Nakumbuka Paulo anawaandikia Wayahudi wenzake ambao walikuwa wako chini ya sheria. Anajaribu kuonyesha kwamba, angalia Galatia 3:10, anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kumbuka rafiki, tunasema kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo anasema either chagua baraka ya Abrahamu ije katika maisha yako kupitia neema na imani, au uanze kuifanyia kazi kwa kujaribu kutunza sheria 613. Na Paulo anasema utakapoamua kutafuta baraka ya Bwana kwa kufuata sheria, anasema ni dhahiri lazima uvunje sheria. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo ni tatizo kuliko yote, angalia mstari wa 11. Wagalatia 3:11 anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria. Kwa hiyo tayari umeshaambiwa hakuna mtu mwenye mwili, hakuna mtu yoyote anayeweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa sheria. Alafu anasema kwa nini? Anakueleza kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo Mungu alishaamua kwamba mwenye haki lazima aishi kwa imani. Na kama wewe umezaliwa mara ya pili, wewe ni mwenye haki na Mungu anataka wewe uishi kwa imani. Imani kwa nani? Imani kwa Yesu Kristo. Ukiamua kuishi kinyume na imani, maana yake ni kwamba anasema hutakaa uwe mwenye haki mbele za Mungu. Na kwa maana hiyo utakuwa umejirudisha kwenye matendo ya sheria na automatically unakuwa umevunja sheria zote. Sasa nitarudia mstari wa 10 tena.
Angalia, anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote, sio baadhi, katika yote yaliyoandikwa kitabu cha Torati ayafanye. Sasa twende nikakuonyeshe kitu, twende kwenye Kumbukumbu la Torati nikuonyeshe alipotoa hii kitu. Kumbukumbu la Torati, alafu tukaenda mlango ule wa 27, alafu tukaenda ule mstari wa mwisho kabisa pale. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati 27:26, anasema na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Sasa kwenye huu mlango wa 27 ukisoma hapa, walikaa watu kwenye milima miwili. Kilima kimoja wanasoma laana na kilima kingine wanasoma baraka. Sasa angalia mlango wa 28 unapokuja. Na watu wengi nimeona wanahubiriwa baraka ya Kumbukumbu la Torati 28. Angalia wanachosema, mstari wa kwanza. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote, sio baadhi yake yote, ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa kumbuka nikakuonyesha kwenye Kumbukumbu la Torati, sorry, kwenye Kutoka 20, baada ya Mungu kuanza kuwapa sheria hawa jamaa, baada ya hapo akawaambia watengeneze madhabahu kila mahali ambapo Mungu ataweka jina lake, kisha watatoa dhabihu, sadaka ya amani, sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya dhambi na madume ya ng'ombe na mbuzi, alafu Mungu atakuja kuwabariki. Nikakwambia kwamba Israel walikuwa wanabarikiwa kwa sababu ya sadaka za amani za kuteketezwa ambazo walikuwa wanazitoa juu ya madhabahu, ambayo ilikuwa ni picha ya Yesu, picha ya Yesu. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo hawakubarikiwa kwa kutunza sheria kwa sababu walikuwa hawawezi. Walikuwa hawawezi. Na ndio maana huwa nauliza, wewe unaing'ang'ania sheria amri 10, fine. Amri ya 11 inasemaje? Nakumbuka wanasema kutokujua sheria sio sababu. Wewe kavunje sheria ya nchi, alafu ukipelekwa mahakamani useme nilikuwa siijui. Hakuna hiyo kitu, atakufunga tu. Kutokujua sheria sio sababu. Kwa either unaamua unaishi baraka ya Bwana ije katika maisha yako na kufanya kazi kwa kupitia neema na imani ambayo Yesu Kristo alituletea, ama unaamua matendo ya sheria kupitia torati ya Musa ambayo Musa alileta. Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi wa nani? Wa Kristo ama wa Musa? Ukiwa wa Musa unakaa chini ya laana, ukiwa wa Kristo unakaa chini ya baraka. Uamuzi ni wa kwako. Sasa angalia madhara ya kutokutunza. Angalia ule mstari wa 15. Angalia anavyosema. Anasema lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiyaangalie kufanya maagizo yake yote, sio baadhi, yote, na amri zake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Nakumbuka Wagalatia 3:11, Wagalatia 2:16 na Warumi 3:20 inasema kwamba hakuna mwenye mwili anayeweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Kwa hiyo maneno mengine yanasema hakuna mtu mwenye ubavu wa kutunza sheria zote 613 pasipo kuzivunja. Hakuna. Amri 10 haikuletwa kufanya wewe kuwa mtakatifu. Amri 10 ililetwa ili kuonyeshe udhaifu wako ulivyo, ili kuonyeshe haja ya wewe kuwa na Mwokozi, ili kuonyeshe haja ya wewe kumhitaji Mwokozi ambaye ni Yesu. Amri 10 haijaja kufanya kuwa mtakatifu. Ilikuja ikubamize, ikudhihirishie kwamba wewe unahitaji Mwokozi ambaye ni Yesu. Ndio maana anasema Torati, sheria, amri 10 ilikuwa ni kiongozi kutuleta sisi kwa Kristo. Ukisoma Wagalatia 3 ukaanza mstari ule wa 21 ukaenda mpaka mstari wa 25, anasema Torati ilikuwa ni kiongozi, ilikuwa ni school master, sehemu nyingine anasema mwalimu mkuu ya kutuleta kwa nani? Kwa Kristo. Anasema na kwa kuwa sasa Kristo amekuja, hatupo tena chini ya nini? Ya kiongozi, bali tunaishi kwa nini? Kwa imani. Na Mungu amesema kwamba mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo mimi na wewe tutakapojaribu kutafuta baraka ya Bwana nje ya imani, Paulo anasema kwamba sahau, utakaa upate haki. Sasa angalia 15, anasema Kumbukumbu la Torati 28:15, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiyaangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Sasa angalia anapoanza kuzungumza. Ngoja nikusomee sample tu chache ya hizi laana, alafu utapima wewe kama uko chini ya neema na imani ama unaishi chini ya torati ya sheria. Utapima kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo ama wewe ni mwanafunzi wa Musa. Angalia mstari wa 16, anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Maana yake ni kwamba utakaa mjini mambo hayataenda, utarudi kijijini mambo yatazidi kuwa magumu. 18 anasema litalaaniwa kapu lako la chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Anasema Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayoyatia mkononi mwako kuyafanya, hata uangamie kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulio niacha na kwayo. Angalia na mstari wa 20 anasema Bwana atakuletea laana na mashaka. Ndio maana Wakristo wengi kwa sababu wamekataa kuwa wanafunzi wa Kristo na wameamua kuwa wanafunzi wa Musa, kuishi maisha ya imani hawawezi. Maana Bwana Yesu anasema ukiwa na imani na usipoona shaka moyoni mwako, mashaka hayaondoki katika mioyo yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kukaa chini ya nini? Kukaa chini ya torati. Kwa hiyo nataka upime wewe, je, wewe ni mtu wa mashaka? Je, umejaa mashaka? Kama umejaa mashaka, maana yake nini? Maana yake ni kwamba maisha yako umeamua kuiweka chini ya torati, chini ya sheria, chini ya nini? Chini ya Musa. Sasa anaendelea, anasema 21, Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Kwa hiyo hizi laana zinakuja, hazikuji kufanya uwe Mkristo mzuri, zinakuja kukuua. Kwa hiyo unapoenda kukaa chini ya torati, chini ya Musa, maana yake ni kwamba umechagua kufa. 22 anasema Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na hii ni kwa sababu umekataa kukaa chini ya neema na imani, umekataa kuwa mwanafunzi wa Kristo, umeamua kuwa mwanafunzi wa Musa. Kwa hiyo nakusomea matunda ya wewe kuwa mwanafunzi wa Musa, matunda ya maombi yako ya rehema, nakusomea hapa. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, maanake hakuna mvua hapo, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma, maanake ardhi haikupi chochote. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga. Yaani anasema mvua itageuka kuwa vumbi na mchanga. Anasema itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. 25. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nawe utakupwa huko na huko katika falme zote za dunia. 26 anasema na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza. Kwa anazungumzia utaishi maisha ya kudhalilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekataa neema na imani, umekataa kuwa chini ya Yesu Kristo. Fanya maamuzi leo rafiki. Hili sio swala la mchezo, sio swala la kidhehebu wala la kidini. Ndio maana watu mnatoka kwenye mkutano mmoja hadi kwenye mkutano mwingine, kwa mtumishi mmoja hadi mtumishi mwingine, mkiomba laana ivunjwe. Laana ni wewe. Toka chini ya Musa, rudi kwa Kristo. Baraka ya Abrahamu itaanza kufanya kazi. Short of that, laana tunapiga kazi juu yako. Angalia 27. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa. 28. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama papasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Haya ni nini? Ni madhara ya kukataa kukaa chini ya neema na kweli, chini ya neema na imani. Ni madhara ya kukataa kuwa mwanafunzi wa Kristo. Ni madhara ya kukataa kuishi kwa imani. Wanawake umeamua kuishi kwa kufuata sheria, torati, amri 10. Haya ndio madhara yake. 30.
Utaposa mke na mume mwingine atalala naye, utajenga nyumba usiikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake, ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako usile nyama yake, utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri usirudishiwe, kondoo zako watapewa adui zako usipate mtu wa kukuokoa, wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa, wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Na lisi inaendelea, inaendelea, inaendelea. Kwa hiyo dawa ya kuepuka haya yote ni nini rafiki? Ni wewe kurudi kwenye neema ya Yesu Kristo. Angalia hii, twende kwenye Wagalatia 5. Si ili baraka ya Bwana ifanye kazi. Si mbadala wa baraka ya Bwana ni laana, na baraka ya Bwana unaipata kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo, period. Sio njia nyingine yoyote. Sio kwa kumnunulia mchungaji suti, sio kwa kumpelekea mchungaji nyama, wala sio kwa kwenda kuimba kwaya, wala sio kwa kutembelea wagonjwa wala nini. No, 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 no. Hivi vitu vinafanyika kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Hasa unaniambia najua matendo mema, najua. Kasome Biblia yako vizuri. Wale walienda kutembelea wagonjwa hospitali, kwenda kutembelea watu magereza na kuwalisha walikuwa na hawana chakula na kuwavalisha walikuwa hawana nguo, Biblia inasema, Bwana anasema ndipo atakapowaambia wale wenye haki. Na haki anayozungumzia pale ni haki ya imani, kwa sababu hakuna mwenye mwili anaweza kupata haki kwa matendo ya sheria, kwa amri 10. Kwa hiyo usije ukajidanganya, yale matendo ya kwenda kuhudumia wagonjwa yalizaliwa baada ya huyu mtu kuwa mwenye haki kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Wagalatia 5 mstari ule wa 4 anasema, mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Kwa hiyo ninapotafuta kupata uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yote ili anibariki nje ya imani iliyo kwa Yesu Kristo, anasema ninakuwa nimejitenga na Kristo, na ninapojitenga na Kristo maana yake ni kwamba nimeanguka kutoka katika neema. In fact, lugha ambayo imejaa kwenye kanisa wanasema fulani ameanguka, ilikuwa ni lugha ya kwamba ameanguka kutoka katika neema. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba huyu mtu amefika mahali amemkataa Kristo. Kwa hiyo anasema kama wewe unaishi kwa amri 10, unaishi kwa sheria, kwa torati, maana yake ni kwamba umetengwa, umejitenga na Kristo. Na Kristo hana matunda, Kristo hana msaada, Kristo hana faida kwako tena. Na ndicho ambacho Paulo anazungumza kwenye Galatia 2:20. Sinajaribu kurudia hivi vitu kwa sababu ni vya muhimu. Angalia Galatia 2:20. Unasema mwalimu umesisitiza sana. Ya, najua. Tena nitakuja na somo sana nitakazungumza kutofautisha hizi haki mbili. Taigonga hii kitu mpaka kanisa lielewe. Alafu wataanza kushangaa utakuwa na matendo mema kwa bahati mbaya kuliko jinsi ambavyo sasa unatafuta matendo mema kwa kukusudia. You will be holy accidentally more than you are doing it intentionally. Kwa sababu ya nini? Ya grace. Angalia Wagalatia 2:21. Anasema siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kwa hiyo wewe unang'ang'ania amri 10, sheria, torati, na kukataa neema ya Yesu Kristo na kukataa kutia imani yako kwa Yesu Kristo. Unasema kwamba hutambui wala hukubaliani na kifo cha Kristo. Kwa maana hiyo unamkana mwana wa Mungu. Wewe ni mpinga Kristo, na kwa kuwa ni mpinga Kristo, baraka ya Bwana haiwezi kutenda kazi katika maisha yako hata siku moja. Kwa hiyo dawa yake ni nini rafiki? Dawa yake ni kuachana na torati, geukia neema. Neema ukiigeukia itakufundisha kukataa mabaya na tamaa za dunia. Lakini neema hiyo hiyo itakuwezesha wewe. Anasema dhambi haitawatawala ninyi. Kwa nini? Kwa sababu hamko chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hiyo ninapokuwa chini ya neema, dhambi inakaa mbali na mimi, na kwa maana hiyo sheria inakuwa mbali na mimi, na hivyo baraka ya Bwana inaanza kufanya kazi katika maisha yangu. Rafiki, ukitaka baraka ya Bwana, uwezesho wa kiungu wa kufanikiwa, utende kazi katika maisha yako, ujasiri wako, tumaini lako linatakiwa liwe katika neema ya Yesu Kristo, liwe katika imani kwa Yesu Kristo, sio nje ya imani kwa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Nje ya mwenye haki kuishi kwa imani, maana yake ni kwamba anaishi katika dhambi, na najua hutaki kuishi katika dhambi. Tupate break.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu sasa. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo, Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, unasema rafiki, nimekusikia, nimekuelewa, sitaki laana ya torati tena, nataka baraka ya Bwana ifanye kazi katika maisha yangu. Hatua ya kwanza ni kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo kama uko tayari. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini ya kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji na mstawishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Basi rafiki, kama umefanya mambo ya mafupi, na kukaribisha katika familia ya Mungu. Na kukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo na kwa neno la neema yake ambalo linaweza kukujenga na kukupatia urithi miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo.